Ndiyo. Ndiyo bana. Ndio.
Tenge, mambo vipi?
Poa.
Pole na matokeo.
Ni football, football na kwaka.
Sababu kipi kilichofanya leo mngeweza kupoteza? Eneo gani ambalo limewafanya Yanga kuweza kuwawini nyinyi?
Ni wakati ya Yanga, tuseme kweli ni wakati yabo. Si hatuyakata tamaa njoo tuko na FA. Bo banapata matokeo leo na sie Mungu atatusaidia inshallah kule Arusha. Mkweba mingi, mkweba mingi bashabiki Yanga mkwe na sie tutapata kombe kule Arusha. Ni wakati yabo leo bo banapata ligi leo, ni wakati yabo. Sisi tunawasubiri FA na sie FA itakuwa siku yetu.
Kipi kinachowapa matumaini kuweza kusema kwa na nyinyi mtaibuka na kombe la FA kule Arusha?
Oui, inawezekana, inawezekana. Boba kwa batayarisha vizuri, banapanga vizuri njoo hii ligi yabo. Tuseme kweli hii mwaka Yanga iko na bachezaji bazuri, iko na bachezaji experience, beko na coach mzuri kabisa. Hii timu ya Yanga hii mwaka taambia tu viongozi ya Yanga msipoteze bachezaji hii, mubakia na hii timu. Kama mtaongeza, muongeze bachezaji kidogo ndio mpate fitness vizuri. Mkipoteza hii bachezaji mwaka ile mtakuwa na tatizo sana.
Kiwango cha Fiston Mayele aliweza kuwafunga Mkwakwani goli moja na leo kafunga goli mbili. Unakizungumziaje kiwango chake?
No, Fiston ni striker. Fiston ni striker, ni ndugu wangu Mkongo. Tunaisha naye ni striker. Fiston depuis zamani ni striker. Ni wakati wake, faut tuseme kweli. Ni football, sie leo tunapoteza. Hatuyakata tamaa, hii ni ligi. Na sie Mungu atatusaidia inshallah. FA na sie tutapata matokeo. Ile nakwambia kweli, take captain na Costa.
Unazungumziaje performance ya Fiston Mayele ikiwa Tanga aliwafunga, lakini huko amewafunga goli mbili?
Nishaongea Fiston. Ni football, ni wakati wake. Ni football. Aendelee, ni football, ashafanya hii atafanya, Mungu amsaidie aendelee.